Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Kwa wiki iliyoishia Septemba 27, 2024, kulikuwa na ongezeko kubwa la mauzo la soko la hisa la Dar es Salaam lililopanda kwa kasi kwa asilimia 94.33 kutoka shilingi bilioni 1.03 hadi shilingi bilioni 2. Kiasi cha hisa zilizouzwa kilipungua kwa asilimia 4.27 kutoka hisa milioni 1.46 hadi hisa milioni 1.4 tu. Jumla ya mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.87 kutoka shilingi trilioni 17.6 hadi shilingi trilioni 17.8. Hii inatokana na kuongezeka kwa bei za hisa za EABL, JHL, KCB, MBP, NICO, NMG na TCCL. Mtaji wa soko la ndani ulipungua kwa asilimia 0.34 hadi shilingi trilioni 12.18 kutoka shilingi trilioni 12.23, hasa kutokana na hasara katika hisa za DCB, CRDB na TOL. NMB ilikuwa na mauzo ya juu zaidi katika wiki ya shilingi milioni 700 ambao ni sawa na asilimia 35.91 ya mauzo yote, ikifuatiwa na CRDB yenye asilimia 33.61 na TBL yenye asilimia 13.7. Kwa upande wa bei, hisa za CRDB zilipungua kwa asilimia 3.03, hisa za DCB zilipungua kwa asilimia 3.13 na hisa za TOL nazo zilipungua kwa asilimia 7.14. Zaidi ya hayo, kulikuwa na ongezeko la bei za hisa za DSE kwa shilingi 20, hisa za TCCL kwa shilingi 160, hisa za NICO kwa shilingi 50 na hisa za MBP kwa shilingi 10. CRDB iliongoza kwa asilimia 74.5 kwa idadi ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki, ikifuatiwa na NMB kwa asilimia 9.7. Wiki hii ilishuhudia hisa za NMB zikitawala katika mauzo na hisa za CRDB zikitawala kwa wingi kwenye kaunta ya kawaida ya biashara. Kulikuwa na jumla ya hisa 183,566 zilizouzwa kwenye kaunta ya biashara ya jumla ya mapatano ya kabla kwa hisa za TBL, NMB na TCC. Ushiriki wa kigeni ulichangia shilingi milioni 335.4 katika wiki nzima ya biashara na matarajio ni makubwa kwamba utaendelea kuimarika katika wiki zijazo. Katika wiki kulikuwa na miamala 59 kwenye soko la hati fungani ambao kwa pamoja ilisajili shilingi bilioni 47.74. Kulikuwa na miamala miwili ya kitaasisi iliyosajili shilingi milioni 7. Mnada wa hati fungani za serikali wa muda mrefu, yani Treasury Bond, ambao ulifanyika tarehe 25 Septemba 2024 ulivutia zabuni 554, kati ya hizo 448 zilifaulu. Zabuni zilizofanikiwa zilikusanya shilingi bilioni 97.27. Jumla ya shilingi bilioni 136.6 zilitolewa, ikiwa ni punguzo la shilingi bilioni 46.4. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia tarehe 27 Septemba 2024. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo X, Instagram, Facebook, LinkedIn na YouTube kupata updates mbalimbali za soko la hisa la Dar es Salaam. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality. Thank you.